الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه والتابعين سبل الله، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani Mtume Muhammad, ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu kullu naumin ala almuhibbi haram. Nitambue uwepo wa kila mmoja kwa nafasi yake, lakini tambue kwa upekee wake pacha wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na darasa yangu katika hadhara hii nitawataja kwa upekee wake pacha wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni kwa namna gani pacha wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walishiriki katika kutufundisha sisi somo la uadilifu. Uadilifu ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake anaitwa nani? Al-Adl. Mwenyezi Mungu ni nani? Mwadilifu. Uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala una maana pana. Mimi ni benki katika uadilifu kwa maana yetu sisi viumbe. Uadilifu ni dhiddu dhulmi, ni kinyume na dhulma, ndio maana ya uadilifu. Kwa kuwa Waarabu wanasema kwa kupitia vinyume tatamayyazul ashya, vitu vinafahamika, vinaeleweka, tunaweza kutofautisha kitu kimoja na kitu kingine kupitia vinyume. Kwa uadilifu ni kinyume na dhulma. Lakini uadilifu vile vile una maana ya wad'u shay'i fi mawdi'ihi, ukiweka kitu mahala panapostahili. Unapokuwa umemchukua pacha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamuweka katika UMC, hapo unakuwa umefanya kinachoitwa nini? Uadilifu. Ni kumweka mtu sahihi mahala sahihi. Sallu ala al-Habib Muhammad. Lakini uadilifu una maana ya integrity. Integrity maana yake ni doing the right thing even no one is watching. Ni kufanya kitu sahihi hata kama hakuna mtu anayekuona. Ndio maana nini? Uko mahala ambapo hakuna yoyote anayekuona, pale unahakikisha kuwa unachokifanya ni kitu nini? Sahihi, kwa kujua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Na hii ilikuwa ni sifa ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume iliposhuka idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, Mtume alimwambia Jibril, naona Allah subhanahu wa ta'ala ananiaga. Mtume anamwambia Jibril kwamba naona Allah subhanahu wa ta'ala aya hii ananiaga. Jibril akamwambia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, maisha ya akhera yanayokuja, nasema wenyewe yajayo yanafurahisha, yajayo yanafurahisha. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Safari unayoendea Mtume Sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko hii safari ya dunia. La saufa yutika rabbuka fatarda, Mwenyezi Mungu atakupa utaridhia Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona anaamkwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alimwita Bilal ibn Rabah, akamwambia Bilal, naomba niitie waumini, niitie Waislamu wote na mazungumzo nataka kuzungumza nao. Bilal akaadhini, watu wakakusanyika mbele ya Mtume Muhammad sallallahu wasalamuhu alayhi. Mtume akazungumza maneno haya, akasema kuwaambia Waislamu, yoyote yule ambaye anaona kuna sehemu nimemdhulumu, basi alipize kisasi hapa kabla ya kisasi hicho kuja kufanyika siku ya Kiyama. Maneno sallallahu alaihi wasallam anawaambia Waislamu, yoyote ambaye anahisi kuna sehemu nimemdhulumu, basi tumalizane hapa hapa duniani. Akakariri yale maneno mpaka akatokea mzee mmoja pale pale msikitini, jina lake anaitwa Ukasha. Akasogea akasimama mbele ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, akamwambia, ya Rasulullah, kwa kuwa umekariri kariri sana kwa yoyote ambaye unahisi amekudhulumu au wewe umemdhulumu, malizane naye hapa duniani. Kama sio wewe kukariri kariri, basi mimi nisingesimama mbele yako. Mtume akamuuliza Ukasha, haya, akamwambia Ukasha, haya, mimi nimekudhulumu wapi? Ukasha akamwambia, ya Rasulullah, kuna siku tulienda vitani, wakati tunarudi ngamia wangu alikuwa ameelekezana na ngamia wako. Wakati mimi nataka nikubusu, ulinyanyua fimbo yako, fimbo yako ikanipiga mimi. Kwa hiyo naomba kwa lile tukio nilipize kisasi. Masahaba wote wakajishika vichwa, huyu Ukasha anataka kumpiga Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume akawaambia masahaba, akamwambia mmoja kati ya masahaba, nenda kwa Fatima, mwambie akupe ile fimbo yangu ambayo nikienda hija au umra au nikienda vitani, ile fimbo huwa naitumia naishika. Nenda kwa Fatima, mwambie akupe ile fimbo. Akaenda kwa Fatima, Fatima akamuuliza yule sahaba, Mtume hana mwelekeo wa kivita wala hana mpango wa kwenda hija au umra, sasa hii fimbo ya nini? Yule sahaba akamwambia Fatima, kuna mtu anataka kumlipizia kisasi Mtume Muhammad. Kwa Mtume msikitini ameagiza nije kuchukua fimbo yake hii nipeleke msikitini nikampe yule mtu alipize kisasi kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sallu ala Nabii Muhammad. Kufika na ile fimbo msikitini, Mtume kushika akamkabidhi Ukasha. Ukasha, shika hiyo fimbo, haya lipiza kisasi. Akatokea Abu Bakar na Umar wakamwambia, ya Rasulullah, tunamuomba Ukasha, Ukasha, tupige sisi kwa niaba ya Mtume Muhammad, tupige sisi, hatuwezi kuona unampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupige sisi. Mtume akawaambia wakina Abu Bakar na Umar, Mwenyezi Mungu ameona mnachokifanya, lakini hii vita ni kati yangu mimi na Ukasha, kaeni pembeni. Sallallahu alaihi Muhammad. Abu Bakar na Umar wakakaa pembeni, wakaja wengine wakamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunaomba tupigwe sisi badala yako ya Rasulullah. Mtume akawaambia kaeni pembeni. Akatokea Ali ibn Abi Talib, nipigwe mie ya Rasulullah. Mtume akamwambia Ali, Mwenyezi Mungu amekuona, kaa pembeni. Haya ni kati yangu mimi na Ukasha. Faqama sibta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Ndipo waliposimama pacha wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, Sayyiduna al-Hasan wal-Husayn, vijukuu wa Mtume Muhammad, wakamwambia ya Ukasha, ewe Ukasha, alqisasu minna kalqisasi min rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kulipiza kisasi kwa kutupiga sisi ni sawasawa umempiga Mtume Muhammad sallallahu, tupige sisi Ukasha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mtume akawaangalia vipenzi vyake akawaambia, nakuombeni vijukuu vyangu, tulizo la roho yangu na moyo wangu, haya ni mambo kati yangu mimi na Ukasha, niacheni na Ukasha tumalizane. Sallu ala al-Habib Muhammad. Juzita khairan wa kufita sharran. Basi Ukasha akamsogelea Mtume sallallahu alaihi wasallam na fimbo. Mtume akamwambia, haya nipige, nipige Ukasha. Ukasha akamwambia, ya Rasulullah, wakati fimbo yako inanigusa ilinigusa kwenye ngozi. Juzita khairan. Fimbo yako ilinigusa kwenye ngozi. Fimbo na ngozi sio fimbo juu yake kuna nguo halafu ngozi, hapana. Mtume akafungua tumbo lake akamwambia, ya Ukasha, ya tumbo langu hili hapa, nipige ya Ukasha. Ukasha akamwambia, wa hal mithli yaqtasu minka ya Rasulullah? Sallu ala al-Habib Muhammad. Je, mfano wangu mimi anaweza akakulipizia kisasi wewe Mtume Muhammad? Akambusu, akalibusu tumbo la Mtume Muhammad sallallahu wasalamuhu alayhi. Mtume akawaambia masahaba, kitaka kumuona katika watu, kitaka kumuona katika watu ambao nitakuwa nao karibu yangu, nitakuwa nao peponi, mwangalieni Ukasha. Sallallahu alaihi Muhammad, nitakuwa naye karibu naye peponi huyo Ukasha. Sallallahu alaihi Muhammad. Haya yanaonyesha uadilifu wa Mtume Muhammad. Mtume akasema, man kuntu shatamtu lahu irdan fahadha irdhi falyaqtassa minni, mtu ambaye nilimvunjia heshima yake, nimesimama hapa katika mimbari, aivunje heshima yangu hapa. Man kuntu jalatu lahu dhahran fahadha dhahri falyaqtassa minni, mtu ambaye nilimpiga anipige. Wa man kuntu akhadtu lahu malan fahadha mali falyakhudh minni, na mtu ambaye nilichukua pesa yake aniambie hapa hapa nimpe. Wala yakhsha shahnaa min qibali fa innaha laysat min sha'ni. Sallu ala al-habib Muhammad. Na asiogope bifu kutoka kwangu, na asiogope nongwa kutoka kwangu, fa innaha laysat min sha'ni. Kumwekea mtu bifu au kumwekea mtu nongwa sio katika tabia zangu mimi Mtume Muhammad. Na hapa nitoe wito wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatutakiwi kuwekeana nongwa, kuwekeana chuki, kuwekeana vifundo. Ndio kama yule mmoja kati ya wasemaji wa zamani alikuwa akisema, fa in akalu lahmi wa farqu luhumahum wa in hadamu majdi banaitu lahum majda wala ahmilu alhiqda alqadima alayhim fa inna za'ima alqawmi la yahmilu alhiqda. Sallu ala al-habib Muhammad. Huwezi ukawa shekhe wa kata unanongwa, huwezi ukawa mjumbe wa baraza la mashehe unanongwa, huwezi ukawa khalifa unanongwa. Bana, wala yahmilu alhiqda alqadima alayhim fa inna za'ima alqawmi la yahmilu alhiqda. Nongwa ya nini? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu anta laha ya ilahi min kulli karbin fafarij anna ma nahnu fihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sio Mtume Muhammad, masahaba zake wakina Ali ibn Abi Talib. Ali alikuwa na kadhi wake, jina lake anaitwa Shuraihi. Shuraihi ni al-qadhi. Yule kadhi Ali ibn Abi Talib alimteua yeye, yeye ndo alikuwa rais wa nchi kipindi kile.
Amirul Mu'minin, yeye ndo anateua majaji wakuu, kamteua Shuraih kuwa ndio kadhi mkuu katika dola ya Kiislamu. Siku moja alimpeleka mahakamani Myahudi ambaye alikuwa amemuibia ngao yake ya kivita. Kufika kule, Myahudi akamwambia kadhi, hii ngao ngao yangu. Ali naye akamwambia kadhi aliyemteua, hii ngao ngao yangu. Kadhi akamwambia Ali, Ali thibitisha. Ali akamwambia Al-Hasan wal-Husayn, Hasan na Husayn wanathibitisha, watathibitisha kuwa hii ni ngao yangu. Angalia Shuraih al-Qadhi, adala sahaba, uadilifu wa masahaba, anamwambia Ali ibn Abi Talib, katika utaratibu wa kimahakama hatukubali watoto kuwa mashahidi kwa baba yao mzazi. Ali anamwambia Shuraih, Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli janna, Hasan na Husayn ndio mabwana wa vijana peponi, pacha wa Mtume Muhammad. Na mimi nawaombea dua hawa, Mwenyezi Mungu awape gari nzuri, watembee kumtangaza Mtume Muhammad salawatullahi wasalam. Huu ndio utakuwa wito wangu kila ninaposimama mpaka wapate gari kwa ajili ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Mahakama haikubali watoto kuwa ni mashahidi kwa wazee wao. Yule Myahudi akatazama, bwana, kesi hii mahakamani kaipeleka Ali ibn Abi Talib. Yule kadhi, yule jaji kamteua yeye, yule jaji anamkataa yeye, na Ali anakubali, bwana, mimi sina ushahidi mwingine. Akamuuliza yule Myahudi, wewe Myahudi, ngao yako? Akamwambia ngao yangu si umeniona nayo hapa, tumekuja nayo. Yule kadhi akahukumu kuwa ile ngao ni ya Yahudi, sio ya Ali ibn Abi Talib. Yule Yahudi kuona uadilifu wa jaji akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ushhidukum, na ninakushuhudisheni kwa hii ngao sio yangu, hii ngao nimeiba, ni ya Ali ibn Abi Talib. Sallu ala al-Habib Muhammad. Uadilifu ni sifa kubwa sana, na ndio maana Sheikh Islam Ibn Taymiyyah alizungumza maneno mazuri tu. Kila mzuri ana ubaya wake na kila mbaya ana uzuri wake. Hapa akazungumza maneno mazuri sana, anasema inna Allaha yansuru dawlata al-adila wa in kanat kafira wala yansuru dhalimata wa in kanat mu'minatan. Sallu ala Nabi Muhammad. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala atainyanyua dola yoyote ambayo inatenda haki na uadilifu, hata kama dola hiyo siyo ya Kiislamu. Wala yansuru dhalimata, na hatoitetea na kuinusuru dola ambayo inatenda mambo ya dhulma, wa in kanat kafira wa in kanat mu'minatan, hata kama dola hiyo itakuwa ni ya Kiislamu, maadamu inatenda dhulma, Mwenyezi Mungu hataipa msaada kabisa. Kipimo kwa Mwenyezi Mungu ni uadilifu, yale aliyoyasema yafanyiwe kazi. Sasa hapa katika kupima uadilifu wetu, niwaachie homework niende katika hadhara nyingine. Mtume anasema mutlul ghaniyi dhulmun, kitendo cha mtu anayedaiwa kuchelewesha kulipa deni ni dhulma. Tujifanyie tathmini, tunaodaiwa wenye madeni, tunachelewesha madeni, hatucheleweshi? Tunachelewesha, hatucheleweshi? Kama tunachelewesha maksudi na uwezo tunao, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi sio waadilifu, sisi ni madhalimu wakubwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.